Now, more than 7,000 people living on land earmarked for the proposed Malindi International Airport expansion project are appealing to the government to speed up compensation for their property. They held a demonstration on Saturday to express their dismay for the delay in compensating them, saying that they had run into great losses after authorities told them to stop any further developments on renovations on their buildings. Now, according to them, the Kenya Airports Authority and the National Lands Commission carried out a valuation exercise more than 6 years ago and estimated that the government could spend 5 billion shillings then. They claimed that many tenants had moved out of rental houses in the area after landlords failed to renovate the houses.
1089, lakini kila boma iko na family. So hizo zote ukifanya hesabu utapata family ya watu almost 7,000 ambao wameathirika na jambo hili, ambao ni walipwe na waondoke.
Muda ambao tumekuwa hapa miaka 6 7 bila malipo, bila kuambiwa na serikali kwamba tutalipwa hivi karibuni, na karibuni yao haifiki.
Tunateseka na nyumba zetu zimeanguka, nyumba za wajukuu wangu zimeanguka, na tuliambiwa tusijenge, na hata wengine wamekodisha. Sasa zote ni pesa na hatuna pesa.
Tumeambiwa tutalipwa pesa karibu miaka ya kuhesabu hivi, hatujalipwa, tunateseka na tunataka tupewe pesa zetu.
Tunashangaa kwa nini mpaka saa hii hatujaona valuers wamekuja na watu kulipwa ili hii airport iwe itaweza kuongezwa. Tunalilia serikali leo hii tuko hapa. Serikali, hili jambo msilifungie macho.
A section of Kitui Town residents, including the local business community,